Marufuku shughuli za madereva wa masafa marefu ambao wanakiuka maagizo ya serikali kuhusu kuzuia maambukizi ya korona. Aidha, Gavana Sospeter Ojaamong alitangaza kuwa madereva watatakiwa kupimwa na kupata vyeti vya kuwa salama saa 48 iwapo watahitaji kuendelea na shughuli zao. Agizo hilo lilianza kutekelezwa hapo jana tarehe 2 mwezi Juni, huku askari maalum wakiwekwa na kushika doria katika vituo vya Bungoma, Kakamega na Siaya.
Busia is facing two disasters. It is facing flooding as a disaster, and again, it is facing COVID-19 as another disaster. But this COVID-19, it is being brought in by people who are not residents of Busia. Indeed, when they locked down Nairobi, where most of people of Busia stays, and Mombasa, and of course curfew came in, the people from Busia County respected the order, and they have not been going to the villages because they want their people to be safe. But to our dismay, instead, the truck drivers from Mombasa and wherever, they are going to Busia and they are carrying coronavirus, and they would easily infect our people.
Tungependa kabla waingie katika mipaka ya kaunti ya Busia, wao wamefanyiwa uchunguzi na wana ile certificate inayoonyesha kwamba wako negative, yani hawana vile virusi, kwa sababu watu wetu tangu janga hili liweze kutuvamia hawajapatikana wakitoka nje, wakija Nairobi, wakienda Mombasa, na Mungu ni mzuri, ametulinda kwamba watu wetu mpaka sasa hawajapatikana hasa sana sana na hivyo virusi, isipokuwa hawa madereva wa masafa marefu. Serikali haitakuwa inatimiza wajibu wake kama haitakuja kulinda, kuhakikisha kwamba miji yote na vituo vyote katika Busia vimefanyiwa fumigation. Hatua kama hizi zimechukuliwa, na wale wanaoingia wawe tu ni wale ambao hawana virusi vya haya maradhi ya COVID-19.
Serikali iweze kuangalia mambo ya korona Busia. Kwanza serikali ya kaunti ndio imelegeza kamba sana. Najaribu kuwaeleza gavana wa Busia na assembly ya Busia kwamba waweke fedha kusaidiana na mambo ya COVID. Ya pili, tunaongea na Mheshimiwa Rais. Tuliona Mombasa ulijaribu kuita viongozi wa Kilifi, wa Mombasa, wakakuja State House. Hata sisi kama viongozi wa Busia tunaomba tupewe nafasi na wewe na serikali yako tuweze kutafuta suluhisho ya Busia, sababu tunaona ni kama watu wetu wataangamia.
Mbali na hayo, askari walinda wanyama pamoja na maafisa wa huduma za wanyamapori KWS.